Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo inatumia mitandao na watumiaji wake ni wengi si haba.
Kabisa.
Takwimu zinasemaje, Goodluck?
Takwimu zinaonyesha kwamba kwa kipindi cha miaka 5 kumekuwa na ongezeko la asilimia 9.8 ya matumizi ya laini za huduma za internet kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Sasa hebu tuangalie mwenendo kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2023. Kama unavyoona hapo, mwaka 2019 laini za huduma za internet zilikuwa milioni 25,794,560. Lakini kwa mwaka 2020 ikawa ni shilingi milioni 26,078,506. Mwaka 2021 zikaongezeka na kufikia laini 29,103,482. Ilivyofika mwaka 2022 zikaongezeka na kuwa milioni 31,172,544. Mwaka 2023 zikaongezeka zikafikia laini 35,885,592. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo katika kipindi cha miaka hii mitano kumekuwa na ongezeko la asilimia 9.8.
La kutosha.
Na kwa miaka hivi karibuni inaonekana ongezeko limekuwa kubwa zaidi. Sasa hebu tuzungumze hapa na Given Edward ambaye ni mtaalamu wa masuala ya TEHAMA. Tuangalie kwanza, Given, karibu sana kwenye matangazo yetu ya Azam News. Tuambie tu kwa ufupi mabadiliko ambayo yanaonekana kwenye kampuni ya Meta yanamaanisha nini hasa na yatakuwa na athari gani kwenye masuala ya maadili kwa nchi yetu?
Great, asante. Mabadiliko yanayotokea Meta ni kwamba tuelewe yanatokana na Trump kuwa rais. Trump msimamo wake unaendana kwa kiasi kikubwa na maadili ambayo tunayo kama Tanzania, kwa sababu tunaelewa namna gani nchi za wenzetu za magharibi zimebadilika kidogo kwenye upande wa maadili. Sasa kuna baadhi ya vitu Trump haviamini, mfano katika masuala ya jinsia, katika masuala ya haki za binadamu na vitu kama hivyo.
Yeah.
So baada ya Meta kuona msimamo wa Rais Trump na influence yake, wamebadilisha namna wana approach masuala ya free speech. Kuna vitu vitatu ambavyo wamevitangaza. Jambo moja, wametoa fact checkers. Hawa ni binadamu ambao kila content ambazo zinakuwepo zikionekana kama zina tatizo wanaweza kuzi approve au kuzifuta.
Yeah. Ndio.
Wametoa hiyo ili kuweza kuruhusu watu waweze uhuru zaidi kuongea vitu ambavyo wanavitaka.
Ndio.
Jambo la pili, wamelegeza masharti kwa maana ya kwamba tulifika hatua mitandao ya kijamii inajaribu kukuambia wewe nini kitu cha kuwaza, nini sio cha kuwaza, kipi sahihi na kipi sio sahihi.
Ndio. Ndio.
So wamelegeza masharti, wataruhusu watu waweze kuwaza kwa uhuru zaidi, kipi unakubaliana nacho, kipi hukubaliani nacho. Kitu pekee ambacho bado anaendelea kuwa strict navyo ni vitu kama extreme, kama ukiongelea vitu labda ya madawa ya kulevya, vitu vya mauaji hivyo, lakini vitu vya maoni wameviruhusu kuwa huru zaidi.
Sawa sawa. Na tunafahamu kwamba mmiliki wa Meta ni Mark Zuckerberg.
Yes.
Na umesema kwamba ni kwa sababu Trump amekuwa rais.
Yeah.
Uhusiano wa Zuckerberg na Trump ukoje? Tuna uhakika kwamba uhusiano wa mmiliki wa mtandao wa X, Elon Musk na Trump ni wa karibu sana.
Yeah.
Lakini huku kwenye Facebook na Instagram kwa maana ya Meta, huyu Zuckerberg ana uhusiano gani na Trump?
Yeah. Hapo sasa litakuja suala la kibiashara. Mfano mawazo ya Trump kwenye masuala ya mila na desturi yanafanana kiasi kikubwa na mawazo ya Elon Musk, which means hata hizi platforms nyingine lazima ziweze kujialign na namna ambavyo wanawaza, kwa sababu ukiwa tofauti sana it means hata sheria ambazo wanazifanya, kwa sababu tukumbuke kwamba haya makampuni they are billion dollar companies, which means kuna muda watahitaji kufanya lobbying either kwenye masuala ya tax, either kwenye masuala ya tenda za serikali na vitu kama hivyo. So link iliyokuwepo ni kwamba it is important kwa Mark Zuckerberg kuweza kuwa in the good books za rais. Yeah.
Lakini umesema kwamba mtazamo wa Trump kuhusu maadili na mtazamo wa Elon Musk unafanana.
Yes.
Lakini mtandao wa Elon Musk huu X umekuwa ni mtandao huru sana kiasi kwamba kuna hadi maudhui ya watu wazima yanaweza kuwekwa kule, ikafikia hatua hata baadhi ya watu wakawa wanataka mtandao huu ufungiwe kwa hapa nchini.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunatarajia kwamba Elon Musk naye anaweza akafanya mabadiliko haya kwenye mtandao wake wa X.
Alipotangaza Mark Zuckerberg kuhusu ya mabadiliko, alirefer jambo moja. Alisema kwamba baadhi ya feature tutazitoa kutoka kwenye X, mfano community notes, kwamba instead of sisi kuwa tuna fact checker wetu, tutaruhusu watu wenyewe waweze Kukulabel content.
Ndio.
So tutegemee kwa kiasi kikubwa sana Facebook na platform zote za Meta zikawa very free kama ambavyo X imeonekana kuwa sasa hivi. Yeah.
Sasa zinakuwa free, lakini wakati huo tunaambiwa kwamba kuna utaratibu wa kudhibiti maudhui ambao hayaendani na maadili. Sasa kipi ni kipi?
Utaratibu ambao upo kwa sasa hivi, it's heavily political, kwa maana ya kwamba ukiangalia X imesaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa Trump kuweza kuwa na influence kwenye uchaguzi, na hata msimamo wake ni ule ambao unaangalia zaidi politically kuliko kuangalia kwenye nyanja nyingine. So mfano content kama unaosema za watu wazima, kweli X zipo. Na hii ni kwa sababu wanaamini katika huo uhuru, kwao ni biashara. Sisi tunapoongelea uhuru wa kujiexpress tunaangalia speech. Wao wanapoongelea uhuru wa kujiexpress wanamaanisha hata vitu ambavyo unapenda kuona, as long as haviendi katika hali ya kumkandamiza mwingine, kama ambavyo ilikuwa katika masuala ya jinsia na vitu kama hivyo. So tulifika hatua ambapo kama mtu huamini kwenye jinsia zaidi ya mbili, basi unaonekana hauna akili, unaonekana sio wa kisasa. Hata akaunti yako inaweza kufungiwa kwenye platform kama za Meta. Lakini President Trump alivyoingia alisema kwamba mimi naamini kwenye jinsia mbili, ya kike na ya kiume. Hizi nyingine zote kwa maneno yake aliziita ni matatizo ya akili.
Ndio. Kwa ufupi sana, sisi Tanzania nini kitabadilika tukizingatia kwamba tuna idadi kubwa sana watumiaji wa internet kama tulivyoona kwenye takwimu hapo?
Yeah.
Kwa ufupi.
Kikubwa ambacho kitabadilika nadhani ni uhuru wetu wa kuweza kuparticipate kwenye discussion globally za masuala ya siasa. So kama unataka kuparticipate kwenye siasa ya Marekani, siasa za nje, you have a window to do that bila kuwa na wasiwasi wa kuwa censored.
Asante sana Given. Shukran sana.
Nashukuru.
Ni Given Edward, mtaalam wa masuala ya TEHAMA.